Unachokitafuta. Inapendeza jamani. Inawezekana umekuwa mgonjwa wa miaka mingi, leo ugonjwa huu na kesho ugonjwa ule, na kuhakikishia leo neema hii, nakwambia leo neema hii itakubeba, itakuweka huru. Utie moyo, neema ya Mungu ipo, itakuinua, utakuwa mzima tena. Inawezekana umesoma, una elimu ya juu, lakini bado hujapata kazi. Nakwambia neema ya Mungu ipo kwako leo. Mungu atakupa kazi nzuri tena, utakumwambia asante. Inawezekana kuna mengi unayahitaji kwa macho ya damu na nyama bado haujayaona, ila iko neema ya Mungu itakubebea, neema itakutendea, itakupa haja ya moyo wako. Neema ya Mungu inakupa usiostahili. Neema ya Mungu inafanya kinyume na mawazo yako. Neema ya Mungu inatenda sawa na atakavyo yeye. Neema, neema, neema itakusahau. Neema, neema, neema itakutendea. Amini leo. Ni neema, neema imenifikisha hapa. Ni neema yako imenibeba. Neema imefanya nijulikane. Ni neema, neema imenitambulisha. Neema yako imenibeba. Neema imenitendea hayo yote. Ni neema, neema. Neema yako imenibeba. Neema yako imenibeba. Neema, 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 neema. Ni neema yako imenibeba. Ni neema, neema. Ni neema yako imenibeba. Ni neema, neema. Ni neema yako imetubeba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Wow, Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpige Yesu makofi mazuri. Ikiwezekana mpe na shangwe, maana ni yeye ambaye amekupa hii nafasi ili ukalisikie neno la Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda kwa upendo wa Kristo. Haleluya. Kusimama kwangu ni kwa sababu ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka niwakaribishe watazamaji wetu ambao wanatufuatilia katika YouTube, TikTok na X. Tunawakaribisha katika masaa haya, masaa ya neno la Mungu. Na unapotufuatilia, najua ya kwamba hutabaki vile ulivyo, bali Mungu atakutana na wewe mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha nyote kanisa la Bwana katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wewe tu ufungue moyo wako ili Bwana Yesu aingie ndani na kutane na hoja yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kuniweka hai. Kuna wengine wamelala mwaka jana hawakuweza kuiona mwaka huu. Mimi ni nani siku ya leo kuwa hai? Nina sababu ya kumtukuza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka nimshukuru huyu Yesu kwa kunipa hii nafasi nyingine ya kuwa hai na kusimama katika haya madhabahu ili nikanene na wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Pia nataka niwashukuru wazazi wangu, ninawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wazazi wamenifanya niwe vile nilivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniona vile nilivyo ni kwa sababu hawa wazazi wangu wamenishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Nimepitia na mambo magumu, lakini hawa wazazi hawakuniacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si kwa sababu mimi ninafaa mbele zao, lakini namshukuru Mungu kwa hiki kibali ambacho Mungu amekiachilia. Na hata wewe unaposimama na hao watumishi, kuna mahali Mungu atakufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nijitambulishe, maana mwaka jana mlikuwa mnanijua tofauti, na Mungu amenipa hii neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kuchuchumia. Nilipoingia mahali hapa, sikufikiria kama kuna wakati nitainuliwa kiwango hiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa upendeleo wa Mungu na upendeleo wa watumishi wa Mungu, nimesimama leo nikisema mimi naitwa Pastor Florence. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku nilifikiria kama mimi nitaitwa pastor. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu naifanya kwa bidii, lakini mawazo na ndoto, hakuna siku nilisema mimi nitaitwa pastor. Lakini wacha nikwambie mchana wa leo, kila ambacho unakifanya kifanye kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapokifanya kwa bidii, Mungu aliye mbinguni anaona. Na kama Mungu wa mbinguni anaona, hata baba anayekulea anaona. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wangu wameniona. Nilikuja hapa nikiwa chini. Ijapo huduma niko nayo, lakini ilikuwa haijalelewa vile. Lakini nilipoingia mahali hapa nilinyenyekea. Na leo hii Mungu ameniinua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Hata wewe uko na nafasi. Kama umekuja mahali hapa na unasema wewe ni mwana Victoria, fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Mungu akiwa mbinguni anakuona, na hata baba na mama wanaotulea wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ni mzima pamoja na nyumba yangu. Mtoto wangu akiwa Kwale Girls, nilimpeleka Jumatatu, na juzi akanipigia simu akaniambia, mama, mimi naendelea vizuri, chakula ni kizuri na walimu ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na akaniambia, mama, ukija kwa mkutano lete snacks. Hiyo tu. Amen. Kwa hivyo napenda kumshukuru Mungu. Mungu amenitoa mbali. Amen. Mwaka jana temi yetu ikawa ni mwaka wa miujiza. Na sisi sote tumefanyiwa miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kile ambacho Mungu amekufanyia na kuna kile ambacho Mungu amenifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi tamanio langu ilikuwa nataka niweke tangi la maji. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, aliniwezesha kuweka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwangu mimi naona muujiza. Haleluya. Kwangu mimi naona huo ni muujiza Bwana aliufanya mwaka jana. Haleluya. Amen. Na hata wewe Mungu alifanya mambo mengi kwako. Maana kama tamanio lako lilikuwa unataka kuanza msingi na msingi umeuanza, huwa ni muujiza. Amen. Kuna sababu ya kumshukuru Yesu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mwaka huu Bwana akamwongoza mtumishi wake kwa Roho wake Mtakatifu na kwa nguvu zake, na akampa ujumbe wa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wetu wa mwaka huu Mungu akasema ya kwamba tuongozwe katika Roho. Haleluya. Huenda ikawa mwaka jana tulijiongoza sisi wenyewe. Hakuna nafasi ya Roho Mtakatifu ambayo tulimpa mwaka jana. Lakini leo Roho wa Bwana ananena nasi, anataka tuongoze yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko tayari kuongozwa na Roho wa Mungu? Uko tayari kuongozwa na Roho wa Bwana? Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kama unataka kuongozwa na Roho wa Bwana, basi uacha Mungu aachilie muujiza wake ndani yako kwa kuachilia Roho Mtakatifu ambaye yeye anapoingia ndani yako anaachilia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na anapoachilia nguvu, mambo ya ajabu yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tukaingie katika ujumbe wetu wa siku hii ya leo, na ujumbe wetu unasema ya kwamba kwa nguvu za Roho Mtakatifu utatoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu utatoka gerezani. Haleluya. Haijalishi ni gereza gani wamekuweka. Haijalishi kwa katikati ya wachawi mpendwa. Kwa nguvu za Roho utatoka mchana wa leo. Haleluya. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika hilo gereza utatoka. Haleluya. Haijalishi ni gereza la madhabahu ya ukoo. Kwa sababu babangu hakujenga na babu yangu hakujenga, sasa hayo madhabahu yananiandama. Hata mimi nang'ang'ana nijenge, lakini haiwezekani kwa sababu ya hiyo gereza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mchana wa leo unatoka katika hiyo gereza, maana tuna nguvu za Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumemkubali Roho wa Bwana atuongoze, lazima aachilie nguvu ndani yetu na katika hayo magereza tutoke leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akasema siwezi nikakaa hapa, lazima niondoke ili nimtume msaidizi. Msaidizi ni Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu msaidizi hawezi akatujia kama Yesu hangeweza kupaa. Lakini baada ya kupaa Yesu aliruhusu msaidizi kushuka. Na leo hii msaidizi tuko naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu mkubali ndani yako aingie na kubadilishe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Msaidizi yuko na anapoingia ndani yako anaachilia nguvu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana anapoingia ndani ya hii kanisa, misingi ya giza inatetemeka. Amen. Roho wa Bwana anapokaa ndani yetu, hakuna vile tutaabudu na wachawi katika madhabahu. Haleluya. Nguvu za Bwana zinapokuwa nyingi ndani yetu, hakuna vile tutaabudu na wachawi. Amen. Makanisa ya leo yanaabudu na wachawi kwa sababu hakuna nguvu za Roho. Tuko pamoja wapendwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watesi wanatutesa kwa sababu hatuna nguvu za Roho. Roho wa Bwana aliondoka ndani yetu, sasa ni sisi tunang'ang'ana. Lakini neno la Mungu limetujia mchana wa leo ya kwamba tutakapomkubali Roho wa Bwana kuingia ndani yetu na kuachilia nguvu mpya, basi hakuna gereza utabaki mpendwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Hallelujah. Amen. Soma pamoja nami katika kitabu cha Matendo mlango wa 12 na mstari wa kwanza. Tutaenda tu pole pole mpaka ule mstari wa 9. Asante Yesu. Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kwanza. Tutasoma tu pole pole ili neno hili tukalielewe, na nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, aliendelea na kumshika Petro pia. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne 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 wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Tuombe. Mtakatifu Bwana wa majeshi, Muumba wa mbingu na nchi, tunanyenyekea chini miguuni pako masaa haya Bwana. Haya ndiyo masaa ambayo Mungu umeyakubali ili kwamba ukanene nasi. Bwana, tunapungua ili wewe ukaongezeke. Yesu, tunashuka ili wewe ukainuliwe. Bwana Yesu, inuliwa masaa haya katika hili neno. Bwana Yesu, ongezeka katika hili neno, maana mioyo yetu iko tayari kulisikia neno lako. Bwana, tuhudumie. Hudumia kanisa lako Baba. Hudumia kanisa lako Roho wa Bwana. Hudumia kanisa lako Yesu. Tuko hapa Baba, neno katuhudumie sawa sawa na mapenzi yako. Karibu Roho wa Bwana, karibu Bwana Yesu, karibu Mungu Tatu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Sote tuseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ujumbe wangu kwa nguvu za Roho Mtakatifu utatoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunasoma maandiko tukiangalia watumishi wa Mungu jinsi walivyoteswa. Na hao watumishi wa Mungu waliteswa kwa sababu ya Yesu. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Yesu alipofufuka akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mpaka mtakapopata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba hawa watumishi wa Mungu walikaa mahali pamoja wakingojea ahadi za Bwana. Na ahadi za Bwana zilikuwa inasema ya kwamba lazima wapokee Roho Mtakatifu ndiposa wafanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe huwezi ukafanya kazi ya Mungu kama huna Roho wa Bwana ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Yesu akawaambia, kaeni mahali hapa mpaka mtakapopokea zile nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watume walikaa mahali pamoja wakingoja ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wakingoja ahadi za Mungu, wakati wakiendelea kungoja, Roho wa Bwana akawashukia, maana walikuwa wanatarajia kumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho wa Bwana alipowashukia, kila mmoja alianza kuongea na lugha yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanaendelea kusema baada ya kupokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alipoingia ndani yake, ndani yao, nguvu za Bwana zilionekana. Amen. Na baada ya kupokea zile nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo sasa walianza kuenda kila mahali kueneza habari za Yesu, uzuri wa Mungu, jinsi Mungu anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. So walipojazwa na Roho wa Bwana, nguvu za Yesu zilipoingia ndani yao, hapo ndipo walichukua hatua ya kuhubiri habari za Yesu. Haleluya. Na Yesu akasema, mtakaa hapa mpaka mtakapopata hizi nguvu. Mtakapopata hizi nguvu, sasa mnaweza kuenenda ili kuwa mashahidi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya kupokea zile nguvu walianza kuenda. Wengine wakaenda Yerusalemu, wengine Samaria, wengine Yuda kuhubiri Yesu. Haleluya. So hata sisi hatuwezi tukaendelea bila msaada wa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kununua hizi ploti bila Roho wa Bwana haiwezekani, lakini kwa sababu huu ni mwaka wa kuongozwa na Roho, tutanunua kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Haleluya. Haijalishi pesa tutatoa wapi, kwa sababu tunamwamini Bwana na Roho wa Yesu yuko ndani yetu, lazima Bwana atafungua milango ya pesa. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana anapoingia ndani na kuachilia nguvu zake, hakuna yule atalia hana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni 1000 tutatoa, maana tuko na nguvu za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Utaitisha 20 utatoa ni 100,000, 10,000 na 30,000 kwa sababu uko na nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe unayeng'ang'ana, Roho wa Bwana yuko kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba wakati walipokuwa wanaeneza hizi habari za Yesu, mfalme wa hiyo nchi akasikia vile hawa watu wa Mungu walivyokuwa wakifanya. Kwa sababu walikuwa na nguvu za Bwana, watu walikuwa wanapona. Wakiekelea mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa wanapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya Bwana walioianzisha Petro na Yohana ni kumwekelea yule kipofu ambaye alikuwa amezoea kukaa katika nje ya malango. Haleluya. Baada ya kupokea nguvu za Yesu, hawa watu walimwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho tutakupa kwa jina la Yesu, inuka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa na nguvu za Roho. Amen. Hata sisi tutakapokuwa na nguvu za Roho, hakuna magonjwa yatatutawala kwa hii kanisa. Kila wakati tunakemea magonjwa, toka kwa jina la Yesu, madhabahu ya magonjwa, umaskini toka, la hasha, maana Roho wa Bwana anashughulika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Na kwa sababu walikuwa wanahubiri Yesu, mfalme Herode alipojua kwamba hawa watu sasa wanamgeukia Yesu, wanaachana na yale matendo ambayo mimi nawaambia wafanye, sasa wanataka kumrudia Bwana, huyu mfalme akakasirika na akaanza kuwaua watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Akaendelea kuua kanisa la Mungu na akamuua mtumishi mmoja Yakobo. Na alipoona kwamba hili jambo limependeza Wayahudi, akamshika na Petro. Bwana Yesu asifiwe. Na alipomshika Petro akamweka gerezani, maana hakutaka kumuua, maana wakati huo ilikuwa ni wakati wa Pasaka. So akangoja Pasaka ishe, amtoe Petro na muue. Bwana Yesu asifiwe. Ili kazi ya Yesu ishe. Hakutaka injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na walipomshika Petro wakamweka gerezani. Habari zikawafikia wale watumishi wa Mungu, kanisa ambalo lilikuwa limebaki. Na kwa sababu Herode alikuwa anawaua, waliogopa hata kuingia kwa kanisa ili kumwabudu Yesu. Walikusanyika kwa nyumba ya mama mmoja, wakawa wanamlilia Yesu. Na walipojua kwamba Petro ameshikwa, amewekwa gerezani, bado tu kutolewa na uwawe, walienda mbele za Bwana wakamlilia. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watu kwa sababu walikuwa na nguvu za Bwana, hizi nguvu za Bwana zilitetemesha gereza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Roho Mtakatifu zilitingisha gereza. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana akafika kwa ile gereza. Kwa sababu alikuwa anataka kumtoa Petro, malaika naye akaenda mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Masaa ya usiku malaika akaenda katikati ya wale walinzi, maana Petro alikuwa ameweka katikati ya walinzi. Na alipofika mahali pale, malaika akampiga Petro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umewekwa katikati ya wachawi wangapi. Haleluya. Haijalishi umewekwa katika madhabahu ya kiwango gani. Gereza leo linatetemeshwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hilo gereza ambalo uko, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, gereza linatetemeshwa. Malaika wa Bwana ametumwa karibu na wewe na anakupiga na kukwambia, mama inuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko tayari kutoka katika hilo gereza? Uko tayari kutoka katika hilo gereza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huenda ikawa gereza lako ni kukosa kazi. Umesema, umesoma ndio. Makaratasi uko nayo. Umetembea katika maofisi. Unaambiwa tu acha makaratasi yako, tutakuita. Na inaishia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja leo kukuambia ya kwamba katika hayo magereza, hilo gereza ambalo ukienda katika maofisi huonekani kitu, hilo gereza la Nongobaya, hilo gereza la Luksi, leo Bwana Yesu analitetemesha na utatoka kwa jina la Yesu.
Upate kazi. Haleluya. Kama unataka uinuliwe kihuduma, lazima uinuliwe kihuduma, maana ni mwaka wa kuongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Twende mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Petro alipowekwa gerezani, kanisa lilimwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hili kanisa lilimwomba Mungu kwa sababu walikuwa na nguvu za Roho. Na Roho wa Bwana akawaongoza wakamwambia, ombeni. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna Roho, hakuna vile kishawishi kitakuja kukwambia omba. Roho wa Bwana peke yake ndio atakwambia omba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huna Roho wa Bwana, wewe utaendelea tu na shughuli zako, maana Roho wa Yesu hayupo. Yeye ndiye msaidizi na yeye ndiye anaweza kukwambia twende kanisani leo, nenda kwa ibada saa hii, nenda kwa ushirika wa mama, hebu ingia katika maombi. Roho wa Bwana. Haleluya. Na kama Roho wa Bwana hayupo, basi wewe unaenda tu kama kawaida kanisani, wacha niende, maana Roho wa Yesu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huu mwaka, kwa sababu ni mwaka wa kuongozwa na Roho, wacha Roho wa Bwana ingie ndani yetu. Hii kanisa ijae Roho wa Bwana, hii kanisa ijae nguvu za Bwana. Wachawi wanapokanyaga kwa ule mlango, wakutane na nguvu za Bwana, na sisi tuendelee kumwabudu Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maajenti wa shetani wanapokaa mahali pale, wanapokanyaga tu step moja hivi, wakutane na moto wa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nyumba yako, kwa sababu una nguvu za Roho, hao wachawi na waanga watakapokuja kwako ili wakuroge, hautarogeka kwa sababu una Roho wa Bwana na nguvu za Bwana ziko ndani yako. Sema amen. Haleluya. Amen. Watakutafuta na hawatakupata. Mwisho watasema wewe ni mchawi kwa sababu hawakupati. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu za Bwana hizo zinendo zinaweza ukajenga, ukafanya yote kwa ajili yake. Roho wa Bwana na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Magonjwa yaondoke ndani yako, magonjwa yaondoke kwa familia yako, lazima Roho wa Bwana awe ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Bwana zitakapokuwa ndani yako, hakuna magonjwa yataingia ndani ya mwili wako. Maana ya kujaribu tu kuingia, hii ni wrong number, maana wewe uko na nguvu za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biashara yako ikiwa na Roho wa Bwana na nguvu za Bwana zikiwa ndani ya hiyo biashara, watu watakushangaa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi kama uko na mimi. Haleluya. Mwaka wa Roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mruhusu Roho wa Bwana ingie ndani yako, akubadilishe, akutengeneze, aondoe kiburi ndani yako, akupe moyo mwingine wa kuvunjika, umtafute Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaendelea, wewe bado uko pale, ni kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni ya mwaka jana na mwaka juzi, leo tunayazika kwa kaburi ya sahau, na mwaka huu uinuliwe na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwaka jana hukutembea na uongozi wa mama, mwaka huu tembea na uongozi wa mama ili umuone Yesu. Haleluya. Ukijitenga mpendwa, hakuna mahali utafika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwaka jana hukutoa fungu la 10, mwaka huu jamani tutoe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapo sote tutoe. Sote tutoe, kila mmoja asimame amtolee Yesu. Hakuna vile baba atasimama hapa, tunataka tununue uwanja, tunataka tutengeneze spika, tunataka, hakuna. Maana nyumbani mwa Bwana mna kila kitu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunafanya mambo kuwa magumu kwa mtumishi wa Mungu kwa sababu anaitisha, anaitisha na sisi hatusimami, anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Anashangaa, anashindwa, kwani hawa wanangu hawanielewi ama hawanisikii? Bwana Yesu asifiwe. Tunamwelewa na tunasikia, lakini kwa sababu Roho wa Bwana hayumo ndani yetu, ufukara umetutawala. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Roho haziko, umaskini umetuzonga, tunakuja kanisani hata shilingi hatuna. Yesu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wiki nzima umekula vizuri, Jumapili hauna. Yesu anajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka Yesu akufanyie mambo makubwa, ufike zaidi ya kile kiwango ama zaidi ya yale matarajio yako, tembea na Roho wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na Roho wa Bwana. Na kama hayumo ndani yako, mwambie Yesu, Roho wako namtaka. Roho wako namtaka, Roho wa Yesu aingie ndani yangu. Roho wa Yesu aingie ndani yangu, abadilishe hii hali. Hii hali imenichokesha, hii hali imenichokesha. Roho wa Bwana peke yake anaweza akabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa la Bwana likaomba kwa sababu ya Petro. Amen. Na kwa sababu alikuwa na nguvu za Roho, Roho wa Bwana akatembea kule kwa gereza, akampiga Petro akamka. Na maandiko anasema ya kwamba malaika akamwambia vaa nguo zako. Kumbe kule gerezani alikuwa hana nguo, nguo zilitolewa, akingoja tu siku yake atolewe auawe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hata wewe huenda ikawa watu wamekutoa nguo, huonekani kitu mahali unapoenda, hata kwa majirani huonekani chochote, maana ulivuliwa nguo na wachawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waganga walikuvua nguo, sasa tulikuona, sasa hatukuoni mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho wa Bwana mchana wa leo anasema ya kwamba amka, vaa nguo zako, nuru ya Bwana imekuangazia, toka. Haleluya. Amen. Utakapotoka katika hiyo gereza, wachawi watakutafuta mama, mzee utatafutwa na hao wachawi, hawatakuona, maana nguvu za Roho zimekutoa mahali pale. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hii kanisa Bwana Yesu ainue kwa viwango vya juu. Haleluya. Kama ni viwanja tununue, na kama ni kumjengea Mungu tumjengee Mungu, na kama ni kung'ara tung'are, maana tuko na Roho wa Bwana. Sema amen. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri kama uko na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kanisa yalisababisha Petro akatolewa gerezani. Na hata haya maombi ambayo tumeomba siku 21, haya maombi Bwana anasababisha tutolewe katika yale magereza, yale magereza ambayo tumekaa, haijalishi ni miaka 20, haijalishi ni wakati ulipozaliwa, mchana wa leo Yesu anakutoa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho wa Bwana yuko hapa na anataka atembee na hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi mwingine jana akaniambia, mimi katika maono imeonyeshwa hapa kanisani kuna dhahabu. Hapa kanisani kuna dhahabu. Na kama huioni, mwambie Yesu akupe macho ya rohoni uone dhahabu ambayo iko hapa. Na anasema akaona watu wawili wakipura mawe. Vita viko. Maana wakati unaposimama na Yesu, shetani naye anataka kujitukuza. Lakini taocha tumwambie shetani hataweza mwaka huu kwa sababu tuko na Roho wa Bwana. Hataweza mwaka huu kwa sababu tuko na nguvu za Bwana. Hataweza kwa nyumba yako, hataweza kwa watoto wako, maana uko na Roho wa Bwana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Lazima Roho wa Bwana apate nafasi ndani yetu. Ukitaka kuinuka kihuduma, mruhusu Roho wa Bwana. Unapoingia mahali hapa, mwabudu Bwana ukimaanisha. Yeye haangalii ule uzuri wako ulio, kwa sababu umeweka wivu, Umevaa vizuri. Yesu haangalii vile ulivyo, wingi haangalii. Anaangalia huu moyo. Moyo wako umemtayarisha vipi mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Umejiweka vipi na Mungu wako? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka hayo majina mabaya mabaya ya kuondokee mama, ya kuondokee kijana, uruhusu Roho wa Bwana mchana wa leo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu ni mzuri. Na akasema ninaenda na mtuma msaidizi. Wakati huu sisi tunajiongoza sisi wenyewe badala Roho wa Bwana atuongoze. Na ndiposa kila wakati tunang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Yesu ameachiliwa kwetu kuwa msaidizi. Unapokuwa na hitaji unamwambia Roho wa Bwana anakufanyia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro alitolewa gerezani na malaika. Kwa zile nguvu za maombi wana wa Mungu walikuwa akiomba, hizo zilisababisha Petro akatolewa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya kuvaa nguo zake na kuvaa viatu, malaika wa Bwana akamshika mkono. Sema amen. Hata wewe katikati ya kile kikosi, katikati ya kile kikosi, Bwana Yesu anakushika mkono sasa. Anakutoa katika hicho kikosi. Unatamani kuondoka katika hicho kikosi, na wale wachawi wamekuweka katikati, wanataka tu kuangalia. Ukijaribu kutoka hivyo wanakurudisha. Ukijaribu kufanya jambo lingine wanakurudisha. Kwa lile gereza lao hawataki uendelee. Hawataki mtumikie Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Malaika wa Bwana akamshika mkono Petro baada ya kuvaa viatu na kuvaa nguo zake. Na malaika wa Bwana akamtoa Petro. Maandiko anasema ya kwamba alitolewa mlango wa kwanza na wa pili. Na alipomfikisha nje, malaika alimwacha Petro. Na maandiko anasema ya kwamba Petro aliona tu ni maono. Kumbe ni kweli ametolewa katika gereza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro aliona ni maono. Anaota, yeye bado yuko pale gerezani anaota. Kumbe malaika wa Bwana ametumwa pale kumtoa Petro. Sema amen. Bwana Yesu atakapokutoa katika hilo gereza, hata wewe mwenyewe utashangaa. Kwani ni mimi? Ni mimi ambaye nimepiga hii hatua. Ni mimi ambaye sasa niko na supermarket. Ni mimi ambaye sasa niko na junior. Utashangaa hata wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa mabwana yuko hata leo kukufanyia muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana yuko katika hii kanisa. Ni sisi tu tumruhusu ili Yesu achilie nguvu zake. Na hili kanisa, wacha nikwambie, tutakapomruhusu Roho wa Bwana, Roho wa Bwana achilie nguvu zake, watu wataliogopa hili kanisa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko na nguvu za Bwana, tunaenda kila mahali kuhubiri uzuri wa Bwana, maana tuko na nguvu za Yesu. Sema amen. Hii kanisa haitatosha. Haleluya. Wacha mambo ya mwaka jana, mambo ya miaka iliyopita tuyazike leo. Tumruhusu Roho wa Bwana atawale maisha yetu. Tumruhusu Roho wa Bwana atawale familia zetu. Tumruhusu Roho wa Bwana atawale kazi zetu. Tumruhusu Roho wa Bwana atawale biashara zetu. Tumruhusu Roho wa Bwana atawale watoto wetu. Roho wa Yesu peke yake. Sema amen. Uko tayari? Uko tayari kumruhusu Roho wa Bwana aingie ndani yako, aachilie nguvu? Tutakapokuwa na nguvu za Roho wa Bwana, tutaekelea mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa watapokea afya. Sema amen. Tutaekelea mikono juu ya vipofu na viwete, wataona, watatembea kwa sababu ya nguvu za Roho. Sema amen. Haleluya. Kuomba kwetu hatutang'ang'ana, maana Roho wa Yesu anatusaidia. Sema amen. Leo tunang'ang'ana na maombi kwa sababu Roho wa Bwana amepungua ndani yetu. Tunang'ang'ana kila upande kwa sababu nguvu za Bwana hazimo ndani yetu. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana wa leo tuko na nafasi ya kumwambia Roho wa Bwana, tunakutaka, ingia ndani yetu, badilisha maisha yetu, tutoe katika haya magereza. Haya magereza yametuchosha, haya magereza yametuchosha. Haijalishi ni gereza la magonjwa, haijalishi ni magereza gani uko ndani, Bwana Yesu atakutoa. Sema amen. Haleluya. Yesu anataka kutoa. Bwana Yesu anataka kutoe. Bwana Yesu anataka kutoe katika hilo gereza. Yesu anataka kutoa kwa nguvu za Roho wa Bwana. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko tayari kutolewa katika hayo magereza, katika madhabahu ya ukoo, katika madhabahu ya umasikini, katika madhabahu ya magonjwa,